Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo nikiwa na wageni wangu Charity Waweru, John Kamau, Wanjiku Thiga, Mwansa Omwansa, Alionya Roslyn na Mark Ouko, tukizungumza hoja tofauti tofauti hapa nchini Kenya kwa lengo la kuelimishana na watu kuhakikisha kwamba wanapata ufahamu kabla ya kufanya maamuzi. Kabla tuende mapumzikoni, kuna mengi yameweza kuzungumzwa. Tumezungumza gharama ya maisha na upande wangu wa kulia ama kwa kiasi fulani upande wa kulia unasema kwamba serikali imejitahidi kwa kiasi fulani, kwamba hatujafika asilimia 100, lakini na upande huu umesema kwamba la hasha, serikali haijajitahidi, na kila mtu ametoa sababu zake za kimsingi. Na nije kwako kabla tuingie katika masuala ya ajira, kwa sababu tunasema utapambana na gharama ya maisha kama uko na ajira.
Ajira.
Je, na ukiangalia serikali imejitahidi. Nimemsikia Mark mapema amekuwa ametoa mifano ya nafasi za kazi, nafikiri umemsikia ambazo zimeweza kutengezwa na serikali.
Naam.
Unalizungumziaje hilo Charity, kabla uzungumze hoja ya Omwansa Omwansa?
Nizungumze ajira kwanza.
Naam.
Ameongelelea affordable housing na akasema ya kwamba affordable housing imeleta makazi, lakini nambari ambayo ametaja na nambari ambayo iko kwenye mtandao ama ambayo rais hutaja ni nambari mbili tofauti. Tumeambiwa tusiseme serikali, to individualize.
No.
Namba yenye president hutaja na namba yenye Mark ametaja, they are so different. The president says they have given 500,000 jobs kwa affordable housing, which is so unrealistic because it means it's around 3,000 people per site and it doesn't make sense. So is the president a liar? I think that's a question I'll pose to Mark. Since this government, since the president took office, we have seen businesses shutting down. The other day we had Coco. Coco ilifungwa na ikatoka Kenya. We have seen investors exiting. Tuko na kama PNG, Tullow Oil, those are just a few wenye wametoka Kenya since the president took office. These are investors that gave opportunities. Hawa ni watu wenye walikuwa wanaandika watu makazi. So it means kuna mtu ako jobless kwa sababu Coco ilifungwa. Huo ni mtu ambaye alikuwa anajituma, kama vile ndugu yangu pale amesema, hata unga ifike 10 bob, kama haujitumi hautafanya nini? Hautaweza kununua. These are people wenye walikuwa wanaamka asubuhi anaenda 9 to 5 na anaweza kujimudu kimaisha. We have companies restructuring and laying off workers. Makampuni mengi sana yamefuta wafanyikazi kwa sababu hawawezi kuwalipa. Unapata kama kwa ofisi mlikuwa na watu watano ambao wanafanya kazi, mnasema we don't need 5 cleaners, 2 can do the job. Why? Because the taxes are too high. Companies can't even stand it itself. I've come to realize today that even the private sector wanalipa housing levy. Mimi sikuwa najua hiyo, nimejua leo ya kwamba hata kampuni za kibinafsi zinalipa housing levy. Kwa hivyo kwa makazi kabisa serikali,
Lakini kwa jitihada ambazo serikali imeweka za kubuni nafasi za kazi, kwa sababu kweli kuna kampuni labda pengine kuna kampuni ambazo zimeweza kufunga ofisi zao na kuweza kuondoka, lakini huku naye rais anasema labda kwa sababu ya hali ilivyo, na sisi tunakwenda mbio kuhakikisha kwamba tunatengeza nafasi siku baada ya siku ili kuhakikisha kwamba ile gap inapungua.
Sijaona nafasi hizo. Mimi ni mwalimu kwa taaluma, nilisema hivyo.
Naam.
And when the president came in, alianza kuandika walimu under this structure called internship, which the law, the court ilisema it's unconstitutional. They have been paying teachers 17,000. Unalipa mwalimu 17,000. Huyu mwalimu ako na bibi, huyu mwalimu ako na watoto. Huyu mwalimu rudi umwambie unga ni 120 bob, you can afford, you should afford it. Na sasa kuna mtu amenitumia kaniambia hiyo unga ambaye alionya ametusomea it's on offer on Naivas and the offer is expiring after 12 hours. So it's good for Kenyans to also know that. You want to tell me a man with a wife and children 17,000, huyo mtu analipa housing levy, huyu mtu analipa NSSF ambayo imeongezwa, lakini huyu mtu hayuko under permanent and pensionable terms kwa serikali. I just feel like William Ruto is just anatutumia vibaya kama Wakenya. Hiyo ni kutumia walimu vibaya. CBC itself, I was a teacher, Rashid, let me just say this for Kenyans to hear it loud and clear. CBC iko na around 8 subjects. Kwa hizo 8 subjects kuna music. Mimi ni mwalimu wa kemia na hisabati.
No.
Nilikuwa ninafunza baka music kwa sababu hakuna walimu. Nilikuwa nafunza agriculture kwa sababu hakuna walimu. Nilikuwa nafunza subject inajiita pre-technical studies, but you'll still pay me 17,000. Hiyo ni haki kweli? Lakini serikali imejitolea. Serikali inapandisha State House budget 17 billion 3 times, I mean, I don't know, 4 times from the previous regime. Lakini serikali inafanya kile chochote ambacho inaweza kushusha gharama. Jokers.
Na kama mwalimu pia, kabla niweze kumleta kama mwalimu pia nafikiri umeweza kuangalia ukilinganisha na nyakati za nyuma, pia ni serikali hii ambayo pia imeajiri idadi kubwa ya walimu. Hilo nakubaliana nalo ama?
Haijaajiri, imemanipulate ajiri, how do you ajiri mtu internship 17,000 unasema umeajiri huo mtu hayuko permanent and pensionable.
Internship.
Kesho unaweza amka, unajua internship tunasemanga aje Rashid, umeandikwa na penseli, naweza amka na nifute hivi na nikwambie enda home. Hiyo si kuajiri, you are manipulating teachers.
Mark.
Surely.
Very true.
Nasikia kilio cha Charity.
Very true.
Rashid, leo nilikuwa nimekuja kwa amani sana ili tuweze kuzungumzia maendeleo ambayo yanaendelea nchi hii, lakini inaonekana lazima sasa tuzungumze.
Serikali yenyewe haina amani.
Rashid, katika msemo wa Swahili wao wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. Hata tukiacha kwanza kuzungumzia haya maneno yote ambayo serikali ya Kenya imefanya, iwe ajira, iwe SHA, iwe nini, kuna watu hii Kenya na hawa watatu ni a good representative of them. Hata William Ruto ingekuwa leo Mungu angekuja aseme huyu William Ruto ndiye ataonyesha Wakenya njia ya kwenda mbinguni, watu kama Charity hawatakubali. Mimi nataka niseme hivi, hata kama mnamdharau Rais William Ruto, hata mtoe rais ukando, nataka niwaambie kitu, muheshimu rais. Mumemdharau rais, mnamsikia hapa. Hata hili ni swala la maana sana kabla hata, kwa sababu ninaona ni vigumu sana umweleze mtu kuhusu vitu ambavyo serikali inafanya kama hawezi hata heshimu rais mwenyewe. Na nataka nimweleze hawa watatu. Huyu Rais William Ruto, especially huyo dada yangu Charity GenZ Badi, huwa mara mingi huwa naona unamtusi pale rais, mnamuita Oburu mediocre, sijui mnasema ni leo nataka nimetamani kukupata lakini leo nimepatana na wewe sasa, na nataka nikueleze. Huyu Rais William Ruto ambaye mmemdharau, William Ruto amechaguliwa kama mbunge zaidi ya miaka 30. Kama mtu namzungumzia William Ruto kama binafsi. William Ruto ameweza kuwa naibu wa waziri. William Ruto ameweza kuwa waziri. Hata iwapo William Ruto ataenda kuwa one term hii Kenya, iwapo ataenda kuwa one term, William Ruto kati ya mamilioni ambao wameweza kuwa katika hii Kenya, yeye ndio kati ya watu watano wamekuwa rais hii Kenya. Wewe Charity, si tumekujua hapa town juzi kwa sababu ulikuwa unacheka baada ya baba kukufa. Si ilikuwa wewe ukicheka ati baba amenyuria. Wewe Gen Z badi ati unataka kutuambia nini? Nataka leo hii utuambie nini umefanya maishani ambayo inafanya unadharau William Ruto. Mbona unadharau Oburu Odinga?
Lakini
Ni nini ambayo umefanya maishani mwako ambayo inafanya unadharau William Ruto?
Mark, Mark, kidogo tu Nasemaje?
Hii hapa ni kukosa kuheshima. Juu acha tu niseme hivi.
Right to
Charity anakosoa na kutoa maoni yake kwa mujibu wa serikali ile iliyopo.
Ndio nasema Ndio nasema
Na wewe una uhuru pia wa kuweza kuizungumzia kile ambacho kiona.
Ndio nasema ndio nasema Ndio nasema Ndio inasema Rashid hivi.
Lakini usimshtumu binafsi. Naam.
Na ni vizuri tuelewane. Kabla tuzungumzie mambo ya sijui maendeleo, sijui nini, haya yote. Mimi naona ni vigumu kwangu niseme hivi kwa sababu naona hao mwanzo wanamdharau Rais William Ruto. Mtu anapodharau rais,
Mjadala huu ni wa kuhusu kuheshimu rais ama kuelimisha Wakenya.
Wacha nimalize, wacha nimalize. Wacha nimalize.
Nataka kusikia Differing
Wacha nimalize. Wacha ni wakati wangu, ni wakati wangu kuzungumza.
Na ujue Mark, kule mitandaoni, kule nyumbani kumekuwa na maneno mengi. Tofauti ya hapa tunataka tubadilishane hoja.
Ndio hii nataka kusema hivi Rashid.
Hiki ambacho nakizungumza ndio tulikikwepa kule nje.
Ndio hii nataka Ndio hii nataka kusema hivi.
Kuja hapa watu kuelimishana. Kwa hiyo tusirudi kule nje.
Ndio hii nasema hivi Rashid.
Naam.
Wakati nataka kufanya mazungumzo mimi na wewe, jambo la kwanza ni kwamba lazima kuwe tunaheshimiana. Lazima nikuheshimu kama binadamu. Lazima niheshimu kwamba nimekuja hapa kwa sababu huyu Rashid hadhi yake iko juu kwanza.
Na ndio maana Mark, acha nirahisishe, ndio maana kwa sababu kama kina Roslyn na kina Omwasa wanaofanya, eleza hoja zako kwao ili ile heshima ambayo unaitaka apewe yule mtu atapewa.
Ndio inasema hivi Rashid.
Kwa hiyo ukinijengea mimi hoja.
Naomba nifafanue kitu ambayo maudhui ambayo najaribu kuleta hapa ni hivi.
Naam.
Mimi kama Mark Ouko nimekuja katika hii station ya Citizen mara mingi kueleza vitu ambavyo serikali inafanya, na hata hao watatu wanajua kazi ambayo serikali inafanya, lakini hata huyu nashangaa serikali nashangaa, nasema
Sikiza, Mark, kwa sababu pia Roslyn na Mwata kuchangia, kuna kitu kimoja tumezungumza kwamba ni nafasi za kazi. Hawa mtazamo wao ni ule ambao umeweza kuusikia. Una fursa ya kuweza kuwaelimisha na kile ambacho unakijua wewe, sivyo?
Yes.
Sasa wewe waelimishe kwa kile ambacho kama unaamini kwamba Charity amezungumza kitu ambacho sio sawa, mrekebishe kwa fact.
Ndio nasema, ndio nataka munielewe.
Tafadhali.
Naam.
Nataka mnisikie kitu ambacho nasema. Ili si hii leo hii kuja hapa si mara yangu ya kwanza kuzungumzia vitu ambavyo serikali inafanya.
Nimezungumzia hii program ya housing program, hii kazi ya SHA, hivi vyote, lakini nasema ili kama mimi Mark Ouko niweze kuketi hapa na hadhi yangu ikue, na mimi kwanza, mimi mwenyewe.